Kamishna Jenerali wa Magereza Jeremiah Yoram Katungu tarehe 13 mwezi wa 12 mwaka 2024 ameyafunga rasmi mafunzo ya siku mbili ya kuwajengea uwezo watendaji wa dawati la jinsia. Akiongea katika kufunga mafunzo hayo yaliyofanyika katika ukumbi wa Uluguru Manispaa ya Morogoro, CGP Katungu amesema licha ya majukumu mazito yaliyopo katika dawati hili, lakini lilianzishwa kimahususi kwa ajili ya kusaidia katika kutatua changamoto za ukatili wa kijinsia.
Na ukizungumzia swala la usawa wa jinsia, huwezi kukwepa kuzungumzia swala la watoto, kwa maana ya haki za watoto. Tunatambua magerezani tunapokea watoto kwa mazingira fulani fulani. Wapo watoto ambao wanaingia magerezani kwa sababu ya kukinzana na sheria, lakini wapo ambao wanaambatana na mama zao. Mama zao wanapokuja magerezani, aidha wakiwa mahabusu au wafungwa. Kwa hiyo tunalo jukumu la kuhakikisha kwamba tunatoa ulinzi na haki ya watoto wakati wote ambapo wazazi wao wako magerezani wakiambatana na watoto wao. Dawati la jinsia lina mchango muhimu sana katika kuhakikisha kwamba tunatambua unyanyasaji wa aina yoyote unaofanywa na watoto wakiwa ndani ya magereza. Dawati la jinsia lina umuhimu mkubwa katika kubaini, lakini pia kufanya uchunguzi wa yale manyanyaso wanayopata watoto ili kuchukua hatua stahiki za kuweza kuyashughulikia. Lakini tunayo sera ya ulinzi na haki ya mtoto gerezani. Sera hii iliandaliwa mwaka 2015. Hii sera imefafanua taratibu za kufuata wakati wa kushughulikia masuala ya watoto wapo magerezani.
Aidha, mgeni rasmi ameongeza kusema kuwa anaye matarajio kwamba mafunzo yataongezea ujuzi na maarifa watendaji na hivyo watatoa elimu na kuleta mabadiliko chanya.
Ni matarajio yangu mafunzo haya yatawaongezea weledi, yatawaongezea maarifa, yatawaongezea ujuzi wa kukabiliana na masuala ya unyanyasaji wa watoto wakiwa magerezani, lakini unyanyasaji wa kijinsia. Nimepitia ratiba ya mafunzo, nimefundishwa mambo mbalimbali ikiwemo miongozo, sheria na taratibu. Niendelee kusisitiza, mkirudi vituoni mwenu hakikisheni mnazingatia yale mliyofundishwa. Bado nisisitize, dawati la jinsia lina mchango mkubwa sana katika utekelezaji wa majukumu ya jeshi, ikiwemo jukumu la ulinzi na usalama wa wafungwa, lakini pia urekebishaji. Tunatarajia mfungwa anapokuja gerezani, tunahakikisha anakuwepo, tunaimarisha ulinzi na usalama, lakini pia kumrekebisha.
Mkuu wa jeshi amesema yuko tayari kuimarisha dawati la jinsia na watoto mahali pa kazi, huku akitoa maelekezo kwa wakuu wa magereza mikoa na wakuu wa vituo vya magereza kutoa nafasi na muda kwa watendaji ili wafanye kazi zao kwa ufanisi.
Ni imani yangu mafunzo mliyoyapata, elimu mliyoipata itakuwa ni chachu ya kuongeza jitihada katika utekelezaji wa majukumu kwa weledi, ili tuweze kupata ufanisi unaotarajiwa. Ni dawati muhimu sana, na niwahakikishie uongozi wa jeshi wakati wote utakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunaimarisha shughuli za dawati mahala pa kazi. Ukipitia ule mwongozo wa dawati unatutaka tuwe na viongozi na watendaji kuanzia ngazi ya makao makuu hadi vituoni. Na hii kwa kweli nitoe msisitizo wa uongozi wa dawati, tuhakikishe kwamba tunaimarisha safu za uongozi, tuwe na viongozi kuanzia ngazi ya vituo hadi makao makuu, na hawa viongozi pamoja na watendaji wapate fursa ya kutekeleza majukumu ya dawati. Tunatoa maelekezo kwa wakuu wa magereza wa mikoa, wakuu wa magereza kuhakikisha kwamba wanatoa nafasi ili watendaji wa dawati na viongozi waweze kutekeleza majukumu yao. Kwa yeyote, kwa namna yoyote atakwamisha utekelezaji wa majukumu ya dawati, huyo atakuwa sio mwenzetu.
Mgeni rasmi amehitimisha hotuba yake ya kufunga mafunzo kwa kuwataka watendaji wa dawati la jinsia mara warudipo vituoni kuwajibika ipasavyo.
Hiyo elimu mlioipata, ujuzi mlioupata, nendeni mkautumie katika kutekeleza majukumu ya dawati, lakini pia wafundisheni wale ambao wamewacha vituoni, ili kwa pamoja tushirikiane kuhakikisha kwamba tunatekeleza majukumu yetu kufikia ufanisi unaotarajiwa.
Hapo awali, mratibu wa dawati la jinsia na watoto Jeshi la Magereza, Kamishna wa Magereza Betha Joseph Minde, akimkaribisha mgeni rasmi kuongea na hadhira, amemshukuru mkuu huyo wa jeshi kwa kuridhia kufunga mafunzo hayo licha ya majukumu kabambe ya kitaifa aliyonayo.
Mkuu, simama hapa kwa lengo moja tu la kukukaribisha wewe uweze kuongea na washiriki wa semina hii, kwa sababu najua uko njia moja kuelekea Dodoma kwa majukumu mengine. Kuwa umefunga, utakapokuwa umefunga semina yetu sisi bado tutaendelea kwa sababu kuna mambo ambayo hatujakava. Lakini kabla sijakukaribisha mkuu, niseme tu nitoe shukrani zangu za dhati kwako wewe kwa kukubali kwanza kikao hiki kifanyike na kutuwezesha kuweza kufanya kikao hiki kwa pamoja. Tunasema mkuu sana, na tunasema Mungu akubariki na usiishie hapo. Tunaomba tena na mwakani ufanye hivi ili hao watendaji waweze kuendelea kupata mafunzo zaidi na wataweza kutusaidia kwenye jamii pamoja na magerezani.
Kabla ya kufunga mafunzo palitanguliwa na mawasilisho mbalimbali, ambapo mtendaji wa dawati la jinsia na watoto Sakap Diamond Morosha aliwasilisha mada ya muongozo wa dawati la jinsia na watoto Jeshi la Magereza. Katibu wa dawati la jinsia mkaguzi wa magereza Scholastica Ndunguru aliwasilisha fomu maalum za ukatili wa kijinsia. Makamu mwenyekiti wa dawati la jinsia Sakap Elizabeth Mbezi aliwasilisha uendeshaji wa dawati la jinsia, na SSP Ilda Mali, daktari wa jeshi la magereza, aliwasilisha kuhusu utoaji huduma kwa aliyefanyiwa ukatili wa kijinsia na kuhitimishwa kwa kutoa maazimio 6.
Na kukawa na maswali mbalimbali yaliulizwa kwa ajili ya kupata ufafanuzi. Kwa hiyo tunafahamu. Na kwa hiyo imani yetu sisi ni kwamba wewe kama mtendaji wa dawati ukiona tukio lolote una uwezo wa kulitafasiri kwamba hili ni ukatili wa kijinsia. Sawa sawa? Jana tulieleza vizuri. Lakini kuna swala la unyanyasaji wa watoto na yenyewe ilielezwa kwa upana sana. Tulieleza kuhusu zile sheria, kanuni ambazo zinawalinda watoto duniani kote na nini na nini. Na kwa hiyo basi tunatarajia swala la unyanyasaji wa mtoto, ukiona ukiwa kwenye eneo lako la kazi kuna tukio ambalo linafanyika, utajua kwamba hili linalenga kumnyanyasa mtoto. Kwa hiyo utalichukulia hatua. Unasikia leo swala la unyanyasaji wa mtoto? Tumeeleza pale, sitaki kunani, nasoma. Kunamaanisha kumtesa, kumtelekeza, ukeketaji. Jana nadhani mama yule polisi alikuwa anawasilisha hapa, alikuwa anatolea sana mfano kwenye ile kanda yetu maalum, lakini kumdhalilisha mtoto na nini na nini.
Magereza mkoa tumeweka hash, maana yake tumekata pale, tumeandika gereza, kwa maana magereza mkoa Morogoro, sio kituo chake, lakini anatoka gereza, sio wapi, unaandika pale gereza lako, sawa sawa, eh? Unaandika pale COP wapi, unaandika na sehemu Dodoma. Mpaka hapo barua ya wito inamwelezea ile kichwa cha habari, alafu husika na kichwa cha habari hapo juu. Unatakiwa kufika ofisi ya dawati la jinsia katika kituo cha gereza Biharamulo, sawa eh? Siku ya Alhamisi tarehe 12 mwezi wa 12 2024 saa 2:30 asubuhi, ili ufanye mashauri kichwa kikiwa kina busara zake. Unanielewa? Sio umepigika vizuri unakuja kumuita kumuuliza. Mwongozo ule una mambo yake. Utakuja SOP itaeleza namna ya mashauri haya inakuwaje. Sawa eh? Tunategemea uwe mwadilifu kwenye kuongoza mashauri haya. Baada ya hapo kusema bila kukosa, maana yake inamuweka yule mtu kwamba anatakiwa aje, atake asitake. Ukifika.
Mtendaji wa dawati la jinsia, unataja jina lako pale ili ajue kwamba nikifika namuona fulani asimange mange, watu wakajua hali yayo imechafuka, kwa sababu kila mmoja akikujua kwamba umeitwa pale na watu wanakujua stori zako kidogo, inakufanya nini? Inakuletea afya ya akili. Jana tulisoma na ndio maana tulimleta yule mtu pale.
Lakini kwenye sekretarieti ya makao makuu walikuwepo wanaume kwa sababu ya kusaidiana majukumu mbalimbali, kwa sababu zilikuwepo kamati mbalimbali. Lakini mtandao wa wanawake huu unahusisha wanawake peke yao. Tukija kwenye dawati la jinsia, hii inahusisha wanawake na wanaume. Ndio maana leo hii kwenye mafunzo haya tupo wanawake na wanaume. Kwa hiyo hii ni jaribuni kuwaelezea na wenzenu, na hata wakuu wetu wa gereza pia hawayajui haya, wamekuwa wakiyachanganya. Kwa nini ndio wakwenda kuwasaidia kwamba hili ni dawati la jinsia, ni dawati ambalo linahusisha yani jinsi zote, mwanamume na mwanamke, katika ule ujumuishaji wa nini, wa utekelezaji wa majukumu.
Anatumba Mungu ametumba kwa maana yake. Hivi tulivyo hivi, kama hujakeketwa, wakati wa kujifungua njia inafunguka vizuri, mtoto anatoka. Sawa eh? Lakini ukishakata ile sehemu, kwanza unaathiri mambo mawili. Utaathiri hisia za mwanamke, eti atulie, nakwambia nani? Kwani walioolewa wote ambao hawajakeketwa tunahangaika barabarani? Awi atulie, ndio maana tunakeketa, sio kweli. Lakini jingine, wakishakata pale panatengeneza kovu. Ushaona kovu la kuungua, ile ngozi yake pale ina uwezo wa kutanuka. Hapa zinatanuka, pakiwa na lile kovu la kuungua, patatanuka kadhalika. Huyu mama akiingia atachanika kabisa, yaani ile inachanika kama kanga mbovu.
Kufungwa kwa mafunzo hayo mahususi kwa ajili ya kuwajengea uwezo watendaji wa dawati la jinsia ili wakabiliane na changamoto hii ya ukatili wa kijinsia ambalo ni janga la dunia ni mwanzo wa maandalizi mengine ya mafunzo kwa watumishi wa jeshi la magereza ili waweze kutimiza majukumu yao ya kila siku kwa mujibu wa taratibu, kanuni, sheria na miongozo mbalimbali.